Za kibishi, kumbe ni dubu mwenye chemba yenye mioyo miwili, na sasa naliona dhahiri cause nilikuwa ni wa KFC sana kwenye selfie Snapchat.
Kwa jina naitwa Kelvin Peter Sauka, ni mwanafunzi wa IFM, nasomea Insurance and Risk Management mwaka wa tatu. Tasnia ya bima ni tasnia ambayo inaendelea kukua, na mimi lengo langu ni kuja kuwa one among the best underwriters kwenye tasnia hii ya bima, lakini pia at the same time nakuwa kama rapa ambaye najaribu kubalance kati ya kitu ambacho nakifanya as a professional na pia nafanya mziki as a talent.
Make money first, sitafute shape ya Niki, usiwa unique though unahitaji heshima, amini. Tafanya kazi usijedanga mjini. Nikimba kama hivi nanifanya niwe na happy na ni ufunguo ukweli.
Good afternoon. Mjibu. Haya. Hapo nyuma mkae kimya. Kevo, ulikuwa unaongea? Njoo elezea wenzako ulikuwa unaelezea nini? Na wote mkae kimya.
Sikiza. Kama utani lenda town kuregister nikiwa na waza nitakuwa na buzz kali za uhakika, ujue ni hip hop live na kuwa ngumu kuwashika. Ghafla kashika kalamu kisha nkaanza kuandika. Ile kufika namuona G warawara, yani kabla sijaongea mara TID mnyama, nkaona he majamaa si masuperstar sana, nkaanza lose confidence loijenga toka jana, nkaona freshi, mbona kama wana wako wengi hizi stress zisinifanye lofa nikafeli na so kesi, nikapanga mistari juu ya beat nikachia verse na beat ya gitaa kama bendi. Upendo usokwisha manyanyaso ndo upendo wanopewa wa chini wasio nacho. Mara he majaji swakanaso na michano, na ndo mwanzo wakasema mi ndo mshindi wa shindano. Karudi ghetto nina hype so kidogo have to focus. Assignment nilizo nazo ni ya tomorrow, huwezi ngoja. Makazi nilionayo ni ya viporo na ma lectures ni wanoko, so kitoto ni msoto. Ghafla show TVE kaenea, kaitwa next from chizi, sina hata bus fare. Yani nkaanza kugongea ili niweze kusogea, na ndo Jivers anapiga your next on air. Nkaisi pesa na wakati havinipendi, nkaanza sepa kati makumbusho stendi, barabarani kuna bonge la jam, nipatashika na hofia nsije shushwa nizamu. Sikiza ile kufika zikakaribishwa na sija sita cause nina bars nyingi kwenye store ya kichwa, nahitaji mic nianze shusha vina. Akaja Wila, hivi Kevi ulikwepo wakipiga picha? Right, okay, square pase wafanye chap cause nimesikia mimi ndo next. Sijapania sijapanga kuflex, ila nahitaji muda kujipanga ni perform the best. Jiandae, anayefuata ni wewe. Nishamsikia TID mnyama kashasema ni yeye. Nikapanda kwenye stage kukiwasha kamwenge, mara pap TANESCO sio kakata umeme. Bahati ya nini na kipaji ninacho, kwa makini usiposikia fanye uone kwa macho. Nimejikaza kutusua sije kuchoshwa na haso, kwa kila uwezo nishauonyesha. Sasa kazi ni kwako. Uni talent, uni finance, likuja kwako nionekane. You gave me channel exposure kubwa zaidi ya money. So utane, you got the blessing, sijibane. Njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye. You got the blessing, sijibane. Njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye, njoo ufanye. You got the blessing, sijibane. Njoo ufanye.
Kelvin Sauka, my man, you got it.
Yes sir.
Unazo. Unazo talent, unazo bars. Yeah, man. I love the whole idea. Umekaa unaangalia. You know what? Leo umenikosha. We mkali.
Asante.
Who goes first? Anyways, three words. You killed it. Bravo.
Bless.
Okay. Uko sawa. Nimependa ubunifu wa leo. That means kwamba unaendelea vizuri kwenye kiwanda chako cha kichwa. Sasa nimesikia kama beat ilikuwa kama ina mkito sana, na wakati mwingine watu wanapenda kusikia kitu ambacho unakiongea. Nimekusikia mimi, lakini kwa nakusikia sometimes kwa tabu vitu ambavyo vilikuwa unavitema. At least tukipata beat ambayo iko light kidogo, kwa sababu nataka kukusikia wewe zaidi, kwa sababu idea tayari ushakuwa nayo. Hiyo ni A. Lakini sasa tulikuwa nataka kukusikia zaidi. Mimi nilikuwa nakusikia sometimes kama sikusikii, lakini so far you are good. I think tutakutana next round.